Bondeni. Mazishi hapa Itima wapi? Cha kwanza sasa hivi inabidi tutoe maandishi fulani tuandike Estadio de Benjamin Mkapa, yani Kifaransa zaidi. Kwanza tushukuru Mungu game imeisha salama. Alafu baada ya hapo masuala mengine tunaenda kumaliza wapi? Sauzi. Timu imecheza vizuri japokuwa wamekuja, walikuwa na magani vipi, wanapush, wanakuja, wanasogea kuangalia kwamba hawa jamaa wako vipi. Lakini tunachoshukuru ni kwamba wamecheza kwa tahadhari, kosa lao limewahukumu na ndio football ilivyo. Wanaosema kwamba oh, huyu jamaa hajafungwa mishindano kibao, muuliza Italy iko wapi? Italy ali double match 36. Sasa hivi anatafuta kombe la dunia, hayupo hata kufikiria kwamba nitaenda kucheza wapi. Hii ndio football. Kwa hiyo cha kufanya wao wakae chini, waangalie hii kitu inapatikana vipi. Sio kila uniform unapewa. Hiki kitu kinapatikana vipi? Ukishajiuliza kwamba kwa nini jifunze kwa aliyefanikiwa, ndio maendeleo, jifunze kwa aliyefanikiwa. Angalia Simba akawekeza vipi, acha maneno bla bla, si unampokea mgeni, hata kusaidia wapi? Leo tunaipeperusha bendera Afrika Mashariki na Kati, hatuna timu sasa hivi ni Simba. Cha kufanya kwamba wakae chini wajifunze mpira ndivyo ulivyo. Ushabiki wa namna gani vipi, wapige kelele, wakirudi darasani wakae wasome kwamba nyama nasema vipi.
Sawa.
Yameisha hiyo.